Shirika la Msalaba Mwekundu limeanzisha mpango wa kununua mbuzi na kondoo kutoka familia za wafugaji zilizoathirika na ukame huko Kinango katika kaunti ya Kwale. Kufikia sasa mifugo zaidi ya 200 wamechinjwa na nyama kusambazwa kwa familia hizo ili kukabiliana na makali ya kiangazi. Mpango huo utaendelea kwa miezi miwili na utahusisha familia 1500. Nicky Gitonga anatueleza mengi kutoka Kinango.
Wakazi 300,000 wa kaunti ya Kwale wanakumbwa na baa la njaa kutokana na ukame na kiangazi kinachoendelea katika kaunti hii. Hii ni kwa sababu ya kufeli kwa mvua za vuli na kusababisha kukauka kwa mimea ya vyakula shambani. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu kaunti ya Kwale, eneo bunge la Kinango limeathirika zaidi na ukame, wakazi wake 100,000 wakikabiliwa na baa la njaa na mifugo 5,000 ikiangamizwa na makali ya kiangazi.
Kwale County hususan huku Kinango, hizo mvua zilinyesha mwezi wa 12 na zikaishaisha huo huo mwezi wa 12. Mvua hizo zilisababisha kwamba hakukuwa na mazao, vidimbwi ambavyo tulikuwa tunatarajia vikuwe na maji havikuwa na maji, na pia nyasi na browsers zote ziliisha.
Hali ya ukame hapa tumekaukiwa sana, karibu kuna mwaka mzima hatujapata mvua. Mifugo pia hakuna lishe.
Poteza ng'ombe 100 na mbuzi 20. Nikalima sikupata chochote.
Shirika la Msalaba Mwekundu kwa ufadhili wa Dutch Red Cross likizindua mpango wa kununua mbuzi na kondoo kutoka kwa jamii za wafugaji eneo bunge la Kinango, kisha kuwachinjia na kuwapatia kama chakula.
Na huu mradi umelenga wa beneficiaries 1500, ambapo 1000 tunawapea pesa na 5000 ndio hawa tunawapea nyama. 500 ndio hawa tunawapea nyama. Wale beneficiaries 1000 wanapata shilingi 5400, na hawa ambao tunawachinjia nyama hapa tunanunua mbuzi kwa shilingi 4000.
Mimi ni mkulima na hakika kwa kusema ule ukweli, kwa sasa tuko na kama misimu mitatu mtawalia ambayo hatujapata mavuno, so hali zimekuwa ngumu zaidi.
Mbuzi na kondoo 300 walichinjiwa wenyeji wa Kilibasi na kupatiwa kama chakula, huku jamii ya wafugaji ikihimizwa kuuza mifugo yao kabla hali kuwa mbaya kutokana na kiangazi.
So ningewa advise community kwamba tukiona pengine kiangazi kimezidi, wale wanyama tuwatafutie mbinu mbadala, hata kama ni kuwauza, ili tuweke pesa zitusaidie mbeleni kuliko tuwaache wakufe, kwa sababu mwaka jana hii Kwale County tulipoteza wanyama zaidi ya 5000.
Siku hizi hauwezi tegemea mvua sana. Kwa hivyo usifuge mbuzi ama ng'ombe nyingi. Kama umepata mtu wa kuuzia, uza hizo mbuzi, tafuta maisha mbadala ambaye inaweza kubaliana na hali ya kisasa ambaye tuko.
Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, County.